Kwenye vita ambayo ilipigana mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Niko vizuri kweli kweli, sio tu michezo. Nimekuja huku wanaita posta mpya, nimekuja kuzungumza kuhusiana na michezo na mtu ambaye nimemfuata huku anaitwa Oscar Oscar, miongoni mwa wachambuzi makini kweli kweli katika soka letu la Tanzania, ambao wachambuzi ambao tumebarikiwa kuwa nao katika nchi yetu. Nimemfuata huku maeneo ya posta. Nini atazungumza? Endelea kukaa karibu na Laxy TV, naenda kumfuata. Oscar Oscar, habari yako?
Mambo, mnaendeleaje?
Poa. Niko vizuri.
Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri. Mimi ni moja kati ya mashabiki wenu wakubwa. Nikiwa niko nyumbani, nimesafiri popote, moja kati ya watu ambao wanatembelea YouTube channel ya kwenu kuhakikisha kwamba tunapata habari za nyumbani. Mnafanya kazi nzuri ya kubalance stories, mnafanya kazi nzuri za kujipambanua na watu wengine kwa kutoa zaidi habari za uhakika. Watu wengi sana wanataka ku break news, lakini ku break news kuna gharama yake. Ukiwa mtu kwenye chombo cha habari, wakati mwingine ni bora uchelewe kuitoa taarifa, lakini uitoe ikiwa sahihi. Kwa hiyo nyinyi ni moja kati ya watu ambao mnatoa taarifa za usahihi na mimi nawafurahia sana karibu kila kitu ambacho mnakifanya.
Asante, napokea.
Shukrani.
Tuende sasa kwenye masuala ya mpira ambayo tunataka tuyajadili. Weekend ambayo imepita, kwa maana juma ambalo limepita, kulikuwa kuna mchezo wa nusu fainali uliokutanisha Simba na Yanga. Young Africans wamefanikiwa kupenya katika hatua ya fainali. Young Africans waliwini wapi kuhakikisha kwamba wanawafunga tena ndani ya dakika 90 Simba Sports Club?
Kiutamaduni Simba na Yanga, Simba ni moja kati ya timu ambazo utamaduni wake ni mpira ule pira biriani, kukaa na mpira kwa muda mrefu sana, kwa sababu wamekuwa na utamaduni wa kuwa na midfielders bora, na wao wanaamini kwamba ushindi kwao unapatikana kwa kupiga mpira mwingi, kwa kucheza passing game na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Yanga Afrika wamekuwa ni watu ambao utamaduni wao sio kucheza passing game, ni watu ambao wako more direct, wanatumia mawinga, watu wa kukimbia na kuweza kutengeneza nafasi na kufunga. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Yanga alifanikiwa kwenye ile mechi ni kujua limitations za kwake na style ya kucheza. That's why hawakutaka kubato kwenye midfield na Simba, na watu wengi ambao wameutazama mchezo unaona ni mechi ambayo Simba kama alidominate, na hasa kwenye second half, mahali ambako midfielders walifanya kazi nzuri sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kama kuna kitu kizuri kwa Young Africans ni kujaribu kucheza kwenye limitations za kwao, aina ya wachezaji waliokuwa nao, lakini pia kuna muda mechi kubwa huwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa, unahitaji individual brilliance kuweza kuamua matokeo, na baada ya hapo timu kubwa huwa ina uwezo wa kuweza kulinda ushindi wa kwake. Goli lililofungwa na Faisal Salum kwa kiasi kikubwa sana ni goli linalotokana na uwezo wa mchezaji binafsi kuweza kufanya maamuzi akaenda sahihi akapata bao. Lakini unapaswa kuwasifia Yanga ni moja kati ya timu ambazo zina uwezo wa kuhandle pressure. Ukitazama mechi ile utaamini ni kwa nini kwenye ligi hawajapoteza mchezo hata mmoja, kwa sababu wamekuwa na team very strong defensively. Kina Bakari Nondo Mwamnyeto, nadhani tangu amesajiliwa Young Africans this time ndio amekuwa kwenye kiwango bora. Huyu ndio Mwamnyeto ambaye tulikuwa tunamuona akiwa na Coastal Union. Kwenye midfield kuna mtu anaitwa Yannick Bangala, pamoja na kazi nzuri anayofanya Djigui Diarra, pamoja na kazi nzuri inafanywa na Fiston Mayele, possibly Yannick Bangala ndio mchezaji bora wa Young Africans msimu huu. Ni moja kati ya watu ambao hawazungumzi mno, lakini kazi yake mara nyingi sana ndio msingi mkubwa wa timu. Kwa hiyo wamekuwa bora kwenye kujilinda. Kuna muda wanacheza teamwork na kuna muda wanatumia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kuamua matokeo. Na kwenye mechi kama ile unahitaji tu wachezaji wakubwa kuweza kufungua goli, kukufungia goli na wachezaji wakubwa kuweza kulinda, na baada ya hapo mechi inamalizika. Kwa hiyo unawapa nafasi Simba kuweza kudominate, lakini hawadominate kwenye maeneo hatari zaidi, mahali ambako wanaweza wakafunga bao. So una keep team inakuwa iko safe, na Yanga wakamanage kuweza kuondoka na ushindi huo wa bao 1-0.
Moja ya vitu ambavyo watu wanajaribu kuvisema ni kwamba Simba imekosa ubingwa kutokana na majeruhi wengi sana ambao wapo ndani ya kikosi. Iko kitu cha kwanza, lakini pia kitu ambacho kingine kinaonekana ni kocha ambaye anahusika na kuwaweka fit, kwa maana kupata match fitness. Wanamzungumzia zaidi Adel Zrane ambaye kipindi chake walikuwa wapati majeruhi. Ni kweli huyo sasa hivi amekuwa haifanya kazi yake ipasavyo?
Sijui masuala ya kitabibu na daktari, kwa hiyo hayo nitayaweka pembeni. Watu ambao wana taaluma yao watakuja kutupa maoni yao ya kile ambacho kinaendelea, wachezaji wanapataje majeraha, Nini kinafanyika kwenye matibabu ya kwao mpaka waweze kurejea mapema au wakae nje kwa muda mrefu sana, aina mazoezi ambayo wanafanyishwa yanaathiri kiasi gani, recovering period wanaipata kwa kiasi gani. Those are technical issues, tuziweke pembeni, watu watakuja kudili nazo. Kuna shida za Simba kabisa za uwanjani ambazo zinaonekana, na kwa namna moja au nyingine mwalimu kuna namna ambavyo anawajibika na atabeba mzigo wa kwake, lakini pia kuna portion ambayo inawahusu wachezaji wenyewe, watawajibika na watabeba mzigo wa kwao. Kwa mfano, Simba ndio timu iliyopewa penati nyingi za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, lakini ndio timu iliyokosa penati nyingi kuliko timu nyingine yoyote msimu huu kwenye ligi kuu. Sidhani kama hii issue ni ya Pablo Franco. Hili ni tatizo ambalo individuals wanapaswa kuwajibika. Kwa mfano, ziko aina ya mechi ambazo kama Simba angeweza kuconvert penalti zake, labda leo hii tungekuwa tunazungumzia tofauti. Mechi ya kwanza Simba alianza kucheza msimu huu dhidi ya Biashara United, kama unakumbuka. Simba alipata penalty, watu wakakosa. So ukisema kwamba ni Pablo amesababisha au ni mkuu yoyote wa benchi la ufundi, to me no. Lakini ziko shida nyingine ambazo mwalimu anawajibika kuja kuzitolea majibu kwa sababu zinamhusu yeye mwenyewe. Kwa mfano, kocha akikuta timu imesajili, kuna vitu vya kwake lazima aviongeze, kwa sababu mfumo wa mwalimu unategemea availability ya wachezaji aliokuwa nao. So mwalimu yoyote ile akifika, cha kwanza anaona group lake na aina ya wachezaji, anasema with these players this is the system tunaweza tukaplay na tukapata mafanikio makubwa. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao naweza kuimprove viwango vyao. Wako wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi kwa mwalimu Didier Gomes da Rosa ambaye aliondoka pale Simba. We could have expected akija mwalimu mpya watakuwa injected kwenye kikosi kwa sababu mfumo ni mpya ambao mwalimu atakuja kuutumia. Kwa hiyo kwa Pablo Franco sijawahi kuona kitu kipya pale ndani ya Simba, na nimesema mara nyingi kwamba Pablo Franco ni aina ya kocha ambaye hajaleta identity au utambulisho wowote ndani ya kikosi cha Simba. Ukirudi hapa nyuma kidogo, Simba wamewahi kuwa na Patrick Aussems. Patrick Aussems alikuwa ni kocha ambaye alikuwa na usudu kuweka washambuliaji wengi, yani yeye anataka kuona magoli yanafungwa. Ndio maana by then nakumbuka Emmanuel Okwi alikuwa anaanza kwenye kosi, Meddie Kagere anaanza na anamwanzisha John Bocco. Kwa hiyo alikuwa anacheza na washambuliaji watatu. Sijamuona kocha mwenye uthubutu wa Patrick Aussems katika kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni akifanya kazi Tanzania. So alikuwa anataka kuona kama unaweza kunifunga nifunge tu, lakini mimi naweza kuku outscore. Anaanzisha washambuliaji wote. Huioni hiyo kwa Pablo. That not his identity. Alikuja Sven Vandenbroeck. Alikuwa ni mmoja kati ya makocha ambao hawakuwa wanataka kutumia washambuliaji watatu. Alikuwa anamtumia mshambuliaji mmoja Sven, na anaweka midfielders wengi kwenye kikosi chake. Possibly ndiye kocha bora katika kipindi cha miaka 5 hivi karibuni Simba amempata kwenye timu yake. Huyu ndio kocha ambaye kimtazamo alikuwa na uwezo wa kutengeneza balance nzuri kati ya idara ya ushambuliaji na idara ya kujilinda, na akaifanya Simba kuwa timu bora zaidi. Na hata hizi quarter finals tatu, mbili za Champions League na moja ya kombe la shirikisho Simba ambazo wamefika, I think time ambayo Simba ilikuwa kwenye standard ya juu zaidi ni kipindi ambacho timu ilikuwa iko chini ya Sven Vandenbroeck. Baada ya hapo amekuja Didier Gomes da Rosa. Didier Gomes da Rosa ndiye aina ya kocha ambaye alikuwa perfect kwenye asili ya namna ambavyo Simba kiasili wanataka timu yao icheze. Ni mtu ambaye alikuwa anatumia creative midfielders wengi, na Simba wakawa wanacheza mpira wa pasi nyingi, pasi 400, pasi 500 kwenye mechi moja. Na hata jina lile la mtaani la kuanza kuitwa Pira Biriani lilikuja wakati wa Didier Gomes da Rosa. So these are three managers ambao walifanya kazi kabla ya Pablo Franco. Lakini Pablo Franco ambaye ametoka Hispania, hauoni kitu chochote ambacho is either team labda inajilinda zaidi au inashambulia zaidi, inakaa na mpira zaidi, inashambulia kutokea wide. Sina kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye ufundishaji wa Pablo ambacho naweza nikasema huu ndio utambulisho wa kwake, hii ndio identity ya kwake, sijakiona. So I think na yeye kuna namna ambavyo anawajibika kama mkuu wa benchi la ufundi.
Umemzungumzia kocha Pablo Franco Martin. Muda mchache ambao umepita, kupitia ukurasa rasmi wa Simba Sports Club wametoa taarifa na kusema kwamba rasmi wameachana naye. Hii unaiongeleaje? Mapema sana au ilibidi wapate muda wa kuendelea kukaa naye kwa sababu hakupata nafasi ya kusajili?
Simba sio tu kwamba wamechelewa kumfukuza Pablo Franco, hawakutakiwa kabisa kumwajiri kwenye timu yao, kwa sababu issue sio kutoka Hispania wala kufanya kazi kwenye eneo lolote. Mpira wa Kitanzania, mpira wa Kiafrika una dunia ya kwake ambayo yuko tofauti kabisa na dunia nyingine ambayo watu wanacheza mpira. Na kwa sababu Simba target yao kubwa ni kushinda ubingwa wa Afrika, na kwa kuanzia msimu huu target yao walikuwa wanataka kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, baadaye wakaswitch wakaenda kwenye kombe la shirikisho, nako pia wakataka kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Ili kuweza kufika kwenye hatua ya nusu finali ya Afrika, kwenda kutoa ubingwa wa Afrika kwa kiasi kikubwa sana kwenye mpira wetu wa Kiafrika, unamhitaji kocha ambaye ana records, ana historia, anafahamu utamaduni wa Kiafrika wa namna ambavyo mechi zetu zinachezwa, wa namna ambavyo ushindi unapatikana. Leo hii unaweza ukamleta Carlo Ancelotti, ameshinda La Liga akiwa na Real Madrid, ameshinda Champions League akiwa na Real Madrid msimu huu. Unaweza ukampeleka Simba na asikupe ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaweza ukampeleka Simba na asikupe ubingwa wa Afrika ambao unautafuta, kwa sababu it's not just a coach. Lazima kuna vitu vingine awe navyo kwenye side hiyo ya ufundi. Lakini hata ukiwa na kocha bora unahitaji pia kuwa na wachezaji bora ndani ya kikosi. So this time amekuja Pablo Franco, Simba ilikuwa inakwenda chini. Yaani kama ilikuwa inataka kupepesuka hivi na imekuja kufia kwenye mikono ya Pablo Franco. Kwa hiyo amekuwa na bahati mbaya, yeye akiwa mgeni wa mpira wa Kiafrika, mpira wa Kitanzania, anatakiwa wape Simba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho amestruggle kwa sababu yeye ni mgeni. Taratibu kama wanaanza kuondoka kwenye zama zao, na usajili mpya ambao umefanyika kwa Simba, kwa bahati mbaya sana wachezaji wengi wameshindwa kuishi matumaini yale ambayo mashabiki na wapenzi wa Simba walikuwa nayo. Lakini cha pili, unamtaka Pablo akupeleke kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pablo pia hajawahi kufika. Yaani mwalimu analia na wachezaji wanalia kwa sababu wote ni wageni kwenye michuano hiyo. So ushauri wangu tu kwa Simba, kama wanataka ubingwa wa Afrika wanapaswa kusajili mabingwa. National Al Ahly ni mabingwa mara nyingi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unajua kwa nini walimsaini Pitso Mosimane? Amefungwa jana kwenye fainali na Wydad Casablanca, lakini anafika fainali ya tatu mfululizo, fainali mbili akiwa amewapa ubingwa Ahly tangu amemchukua. Ni kwa sababu alisha prove uwezo wake akiwa na Mamelodi Sundowns. Aliwapa ubingwa wa Afrika tena kwa kumchapa huyo huyo Ahly. That's why Ahly wakaamua kumsign, akafika akawapa ubingwa kwenye season yake ya kwanza, season ya pili akawapa ubingwa. Ili uwe bingwa lazima usajili makocha ambao ni wabingwa, wachezaji ambao ni mabingwa. Yaani kile kikosi chote cha Simba hakuna mchezaji ambaye amewahi kucheza fainali ya ama kombe la shirikisho barani Afrika au klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji gani amewahi kucheza nusu fainali ya ama michuano ya klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho? Hakuna. Kwa hiyo wote wana struggle. Wachezaji wanataka kuandikisha ndoto zao na historia. Kocha naye anataka kuandikisha historia akiwa na timu na kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kunakuwa kuna ugumu kwa makocha. Kocha naye anataka yani kocha naye anakwenda kwenye kitu ambacho hakifahamu. Kwa hiyo pengine huu ni wakati ambao wanahitaji kumpata kocha ambaye anaofahamu mpira wa Kiafrika, amewahi kucompete kwenye michuano mikubwa barani Afrika na kupata mafanikio, ama ameshawahi kutoa ubingwa, ama kufika nusu finali, ana experience ya kufika robo finali. Unamwona Ibenge, Florent Ibenge, sio? Alikuwa kocha wa AS Vita kwa muda mrefu sana. Ametoka hapa, amekuwa sehemu ya makocha wako kwenye national team, timu ya taifa ya Congo DR. Baada ya hapo anakwenda kuifundisha RS Berkane, anaenda kuwapa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. So Simba wanahitaji kocha mwenye profile hiyo, kama kweli malengo ni kwenda kuwa mabingwa wa Afrika. Hauwezi ukawa na kocha ambaye na yeye anataka kujifundisha, yani na yeye ajifundishe ujue mpira wa Kiafrika ukoje, yani wewe anakutumia kama uwanja wa mazoezi wa yeye kuweza kujifundisha. They will go nowhere. Lakini pia wana una ndoto hizo na unataka ndoto ziwe zile zinazotimia kwenye kikosi cha Simba, walau tuone wachezaji watatu wanne wa kikosi cha kwanza ambao wamewahi kutoa ubingwa wa Afrika wowote ule au kufika nusu finali kwenye stage yoyote ile. Kwa mfano, ukiona mchezaji mwenye quality ambaye amewahi kucheza labda nusu finali ya michuano ya AFCON na taifa lake, sawa, amewahi kucheza Champions League finali, amewahi kucheza kombe la shirikisho nusu finali. Ukiona watu wa mtindo huo, aliwahi kucheza CHAN akatoa ubingwa. Ukifika kwenye level hiyo, ni mchezaji umemsaini ni wa under 20, alikuwa under 20 kwenye kikosi cha taifa ambalo lilitoa ubingwa wa Afrika wa msimu uliopita. That level wakifika huko ni rahisi sana kuweza kusogea. Kwa hiyo kuna side ya Pablo Franco, kuna side ya wachezaji wenyewe, kuna upande wa management, hata criteria ambazo wanazitumia wakati mwingine kuweza kuajiri hawa walimu, wanaweza wakawa wote wamechangia kuweza kujikwamisha, na sioni shida kwa Pablo Franco kuweza kuondoka kwa sababu Simba walikuwa na mdai, wali set targets, walitangaza kuweza kupata ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Simba tunasema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa muujiza, saa nyingine unatupa matokeo ya muujiza, si ndio? Lakini hauwezi ukatupa muujiza wa Simba kuwa bingwa msimu huu. There's no way Simba anaweza akawa bingwa. Ampoteza ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Simba walitaka kwenda hatua nusu finali ya kombe la shirikisho, wameshatolewa. Simba ni mabingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup, wameshatolewa. So kitu pekee ambacho Simba wanaweza kukifanya kwa sasa labda ni kujiandaa tu na zoezi la sensa ambalo litakuja hivi baadaye. There's nothing wanaweza wakapata tena msimu huu.
Moja ya vitu ambavyo
Tunaelekea, ili ni swali la mwisho, si ndio? Si ndio tunaelekea kumaliza.
Tunaelekea kumaliza.
La mwisho.
Sawa. Moja ya vitu ambavyo vimeleta mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hoja ambazo amekuwa akizijenga Waziri Hamisi Kigwangalla kwa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo. Pengine wanatamani kuona Mohamed Dewji Mo akitoa neno lolote kuhusiana na zile bilioni 20 ambazo Hamisi Kigwangalla anazijengea hoja.
Simba ni timu ya wananchi. Ni timu ya wanachama. Sio ya Mheshimiwa mbunge Hamisi Kigwangalla wala ya Mohamed Dewji Mo. So kwa sababu as we speak Simba ni klabu ya wanachama na wanachama ndio wanapitisha maazimio, makubaliano ya kwao, maridhiano ya kwao kwenye vikao maalum. Sitamani kumsikia Hamisi Kigwangalla wala sitamani kumsikia Mohamed Dewji Mo. Natamani kuwasikia wanachama wa Simba kwa sababu kimsingi hawa ndio wanaimiliki klabu yao. Ile klabu sio ya Mohamed Dewji Mo wala ya Hamisi Kigwangalla, ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo kama kuna any concern, kuna issue yoyote, natamani zaidi kuwasikia wanachama wa Simba wakisema kitu. So as long as wanachama wa Simba wako kimya, tafsiri yangu ni kwamba they are enjoying, they are happy, maisha yanaenda, all is well. Kwa hiyo sio issue ya Mohamed Dewji Mo wala Hamisi Kigwangalla, ni issue ya wanachama. That's it.
Moja ya vitu ambavyo vimeleta pia hisia za tofauti kwa mashabiki wengi wa mpira ni kutokana na kauli ya Young Africans kuachana na mchezaji wake Saido Ntibazonkiza, miongoni mwa watu pia ambao wamehusika kwenye magoli mengi sana, tukimtoa Mayele, yeye ndiye ambaye anafuatia. Pengine walistahili kuendelea naye ama imefaa zaidi kuachana naye?
Bado kuna vitu vya kijingajinga kwenye mpira wetu na nadhani imefika wakati tuweze kuviondoa. Kwa bahati mbaya sana, Tanzania wakati iko Tanganyika ilitawaliwa na Mwingereza na ilitawaliwa na Mjerumani, sio? Na kwenye model ambayo tunaitumia sisi ni kama tunawaiga Waingereza na namna ambavyo wanaendesha mpira wao, lakini kimsingi kuna vitu ambavyo hatuvifanyi sawa sawa. Mikataba ya wachezaji, niliona Simba katikati ya msimu na wao wameachana na Bernard Morrison, sawa, kwamba amepewa yanayoitwa mapumziko ya kwenda mpaka mwishoni mwa msimu na akitakiwa kila laheri kwenye karia yake. Ni vitu tu vya kijingajinga ambavyo viko kwenye mpira wetu. Yanga wameenda kuachana pia na Saido Ntibazonkiza, same style, kwamba wamekuja tu na reason ya kujustify kwamba mkataba wake ulipaswa kumalizika na mkataba umeisha, so wanamtakia kila laheri. Ukisimama kwenye pointi ya mkataba unaona kama they make sense, lakini kuna kitu kimoja tu cha kijingajinga ambacho natamani kwenye mpira wetu kiweze kuondoka. Mikataba ya kwenye mchezo wa mpira wa miguu Ukisikia mchezaji amesaini mkataba wa miaka miwili, sio mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba, kwamba tukitani mwakani tumeenda mwaka wa pili. Mikataba ya kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni season. Sawa? Watu wanasaini kwa msimu. Ndio maana wenzetu Paul Pogba anamaliza mkataba wake na Manchester United, lakini hawezi akaondoka saizi, na season si imemalizika, ligi ya Premier League si imeisha. Hata kama anaweza kusainiwa timu nyingine, mikataba mipya inaanza msimu mpya kuanzia Julai, 1st of July ndio anaanza kutangaza majina ya watu wengine ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo tuache hivi vitu vya kijingajinga hivi, unanisikia ninavyoviita, ndivyo ambavyo vinapaswa kubadilika. Mikataba ya wachezaji wanaingia kwa season, sio kwa mwaka. Kwa hiyo imagine Saido Ntibazonkiza angekuwa anaongoza ufungaji wa magoli, kwa hiyo angedisqualify kuendelea kucheza kwa sababu mkataba wake na klabu yake umekwisha. So wabadilike, watoke huko. Mchezaji ukisikia amesaini Mbappe, umesikia amesaini na PSG, alikuwa na window na Real Madrid, amebakia pale na PSG mpaka 2025. Sio mwaka, ni season ya 2024 2025. Premier League season imemalizika mwezi wa 5, lakini wachezaji wapya wanaanza kutangazwa mwezi wa 7 kwa sababu wamesainiwa kwenye season. Simba unamwona Pogba yule, kwa hiyo na Man U na wanyoa suse wamfukuze pale kwenye timu, wamtakie kila laheri kwa sababu amegoma kusaini mkataba mpya. Bernard Morrison alikuwa mmoja kati ya wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Ndiye mchezaji aliyechangia upatikanaji wa magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba ameshiriki msimu huu. Bado Simba alikuwa kwenye ligi, alikuwa anahitaji kupambana karibu mechi 7 za mwisho. Unamlipa mshahara Bernard Morrison kwa sababu tu umesikia na anahusishwa na kwenda Yanga, unapata hasira na kuweza kuachana na mchezaji, unasema Bernard Morrison yuko Ghana, ameondoka na matatizo ya kifamilia. Kwa leo hii hata mimi na wewe tukutana na Bernard Morrison usiku, tuamini tu yuko Ghana. Umeelewa? Wenzetu walishahama huko. Unamlipa mshahara mchezaji, anakutumikia mpaka dakika ya mwisho, mkataba ukiisha amegoma kuongeza, baada ya mechi ya mwisho anaondoka. Maisha mengine yanaendelea. So Young Africans wamekuja kuleta sababu ya kuachana na mchezaji wakati timu ina dalili zote kwamba inaenda kupata ubingwa, na sasa wanajeuri kwamba no Saido Ntibazonkiza, no problem. Lakini wanachosahau ni kitu kimoja tu. Kwenye huu ubingwa ambao possibly wanaenda kuutwaa, kuna mchango mkubwa sana wa Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji anayekamata nafasi ya pili ndani ya Young Africans kwa kuchangia upatikanaji wa magoli msimu huu. Ukiachilia mbali Fiston Mayele mfungaji wao bora, anayefuatia ni Saido Ntibazonkiza. So ni moja kati ya wachezaji ambao ubingwa wa msimu huu Yanga wakiutwaa, kuna mkono wa Saido, na wanakuja kusitisha mkataba wake siku 2 baada ya kushinda mechi ya Simba, siku 4 baada ya kuwa amemisbehave kambini na wamemsimamisha, wamemuondoa kwenye kikosi. Unajiuliza, what if wasinge misbehave na wakamuondoa kwenye timu? Tungesikia hii story kwamba mkataba wake umemalizika na anaondoka ndani ya timu? Possibly no. Kwa hiyo huu ndio kama ujinga ujinga hivi ambao unaendelea kwenye mpira wetu ambao hausaidii kitu chochote. Saido ndiye mchezaji mwenye profile kubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote anayecheza ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Hatuna mchezaji sisi amewahi kucheza Uholanzi. Hatuna mchezaji ambaye amewahi kucheza Ufaransa. Na sehemu nyingine nyingi ambazo Saido amepita. Yes, umri unakwenda, lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine watu wahesabu umri tu. Umri unakuwa counted pale ambapo mchezaji ana underperform. Cristiano Ronaldo ni mchezaji ana umri wa miaka 37. Kwenye kile kikosi cha United cha sasa ndiye mchezaji mwenye umri mkubwa. Sawa? Anaanza kila mechi, ndiye aliyefunga magoli mengi kuliko vijana wote ambao wako pale. Huyu Saido Ntibazonkiza ambaye anatajwa ni mzee, umri wake umeenda, ndiye mchezaji namba 2 kwenye kikosi cha Yanga aliyechangia upatikanaji wa magoli msimu huu. So ukianza kusema unajua huyu ni mkubwa, so kwani hao wadogo wameperform kitu gani? Dennis Nkane na Saido Ntibazonkiza, kama mtu na baba yake wanaweza kuamkiana uwanjani, sio? Kwenye numbers vipi? Na vitu vitu tu vya kijingajinga wakati mwingine vinaendelea kwenye mpira wetu. I don't think if they make sense. Na tuna siasa nyingine ambazo ziko outdated. Unanielewa? Tuna hisia ambazo hazina mpango wowote. So sidhani kama yalikuwa ni maamuzi sawasawa ya Simba kuachana na Bernard Morrison. Sidhani kama ni maamuzi sawasawa ya Yanga kuachana na Saido. Lakini hii ndio Bongo, tuna dunia ya kwetu na maisha Yanakwenda. Asante sana na kutakia kazi njema.
Asante mtazamaji wa Laxy TV, hope utakuwa umeenjoy interview hii ambayo nimeifanya na mchambuzi Oscar Oscar. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo, naitwa Latifa Mwana Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Innoston pamoja na Dezi. Asante sana mwanamichezo.
Majirani!